Jamani, kumekucha tena, kumekucha kweli. Zari bwana amekinukisha tena, kama ambavyo mnamfahamu wifi yetu jamani, amekuwa ni mtu ambaye hawezagi kukaa kimya ikitokea mtu akamtafuta akamchokonoa au akamsema vibaya. Kwa hiyo Zari amekinukisha kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya Mange Kimambi kutoa taarifa iliyokuwa ikisema kwamba Zari alikuwa akiwaficha watoto wasipimwe DNA, yani vile vinasaba vya damu, kwamba kuthibitisha Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya yale maneno ya Mange kuandika waraka mrefu na kusema kwamba habari ile amepatiwa na familia, Zari ilimfikia akiwa huko nchini Zimbabwe. Ameamua kukinukisha na kumwambia Mange kwamba kwa kuwa watoto wake wana furaha, basi hata Mange apige kelele za aje, hasumbuki wala hamshtui. Zari ameposti picha kupitia Instagram page yake akiwa pamoja na Diamond Platnumz na watoto wao. Ile picha walikuwa wakishuka kwenye ngazi za nyumba ya Diamond Platnumz. Hii ni ile siku ambayo Zari alienda hospitali kutembelea wagonjwa. Kama unakumbuka siku ile ameenda Muhimbili pale kuona watoto ambao wamekuwa na vichwa maji pamoja na mgongo wazi. Picha moja nzuri sana kwa picha ya familia, yani wamependeza. Akaandika kwamba as long as my baby are happy the rest is background noise, kwamba ili mradi watoto wangu wana furaha, basi hizo za nyuma ni kelele tu ambazo hazinisumbui wala haziniumizi kichwa. Ndicho ambacho alikuwa akimaanisha kwamba anachojali yeye ni ile furaha ya watoto wake. Kwa hiyo ndo maana akamwambia Mange kwamba mimi nachoangalia ni furaha ya watoto wangu. Kwanza mlisema kwamba nimejipeleka Tanzania, najipelekesha kwa Diamond Platnumz ili anitake tena ili aweze kunirejea. Na kwa kuthibitisha hilo nimefanya interview nikahakikisha nikiwaeleza ukweli kwamba mimi na Diamond Platnumz tutaendelea kuwa co-parenting, tutaendelea kuwa wazazi ambao tunashirikiana lakini si wapenzi. Na kwa kuthibitisha hilo nimekaa siku 10 tu Tanzania, nimeamua kuondoka na kurejea Afrika Kusini. Najua mtasema mengi, mtaendelea kuongea, lakini kikubwa ambacho mimi nakitazama na ndo cha muhimu kwangu ni furaha ya watoto wangu. Hiyo ndio ilikuwa maana yake kubwa, ndio maana akaposti hiyo picha. Angeweza kuposti picha ambayo yuko yeye peke yake na watoto wake, lakini ameamua kuposti picha ambayo inamuonyesha na baba wa watoto akiwa pale. Ikumbukwe kwamba walikaa takriban miaka 2 pasipokuwa na maelewano mazuri, na baada ya kupatana kwao hatimaye akaamua kuwaleta watoto Tanzania kama ambavyo tuliona. Mambo mengi sana yameendelea kusemeka, na akathibitisha kwamba hawezi kurudiana na baba wa watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kikubwa ambacho atakifanya na wanakifanya mpaka sasa ni kushirikiana katika malezi ya watoto na kuwafanya watoto wawe na furaha. Na hata katika interview ambayo alifanya na tukakuletea hapa, alisema kitu kikubwa ambacho kilikuwa kikimuumiza ni kuona watoto wake wakimmiss baba yao, alafu hawawezi kuwa karibu na baba yao. Kwa hiyo ili mradi tu watoto wake wana furaha, basi hata kama nyie mkipiga kelele kiasi gani, ni kelele ambazo zitakuwa hazimshtushi. Kwa hiyo ameamua tena kuchomoa betri na kuamua kujibu. Zari si mtu yule wa kukaa kimya. Ikitokea ukamwambia Zari ukamtusi, atakurejeshea. Ukitokea ukawa, yani vyovyote vile, ni mtu fulani ambaye watu wanasemaga kwamba yani kwanza, yani hutakiwi kumchokoza, hutakiwi kumkosea. Yuko haki kujibu kile ambacho amekiona, kwa sababu Mange amekuwa ni mtu ambaye anamchokozaga mara kwa mara. Sasa nadhani wengi mtatamani kujua Mange aliandika kitu gani mpaka imepelekea Zari ameweza kujibu. Mange jana kupitia Instagram page yake aliposti video ambayo Nillan aliposti kupitia Instagram page yake ambayo anatumia ati Prince Nillan. Ni video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akimfunga Nillan kitambaa alafu akimvisha na zile cheni zake zile. Akaandika hivi Mange: sasa niwapeni story moja alafu naacha umbea. I promise hii habari nimeletewa na mwanafamilia. Basi bwana, mnaambiwa Bitu Kinao alikuwa haruhusu Diamond Platnumz aende sehemu na hao watoto bila yeye kuwepo. Yaani hata nje ya geti hakukubali. Yaani Dai akitaka kutoka na hao watoto lazima na mama yao awepo. Hakubali. Hata kina Bi Sandra walikuwa hawaruhusiwi kuwatia watoto hapo home. Kisa ni ameuliza sasa swali kwamba kisa ni Zari alikuwa anaogopa Diamond atawapima hao watoto DNA kisirisiri. Alikuwa anaogopa atajitia anatoka nao kutembea, kumbe anawapeleka kwenye DNA. Mnaambiwa Dai ndio ilikuwa plani yake kubwa, atoroke na watoto akawapime DNA. Bitu Kinao kama aliota we, alikuwa hakubali watoto watoke nje ya macho yake hata kwa sekunde mbili. Dai unaambiwa alikuwa anajaribu kutafuta vijisababu, sijui nataka nikatembee nao kwa rafiki zangu. Bitu Kinao anajibu okay fine, let's go together. Yaani kisingizio anachompa mama mtu anasema Twende wote. Sasa mjiulize, why anaogopa kiasi hiki watoto kupimwa DNA? Anaficha nini? Yaani hawa watoto hata wafikie miaka 10 hawatokaa kwenda Tanzania peke yao bila Bituki nao kwenda nao kuhakikisha hakuna DNA inafanyika. Basi watu wake watakavyokuja kujaza mitusi hapa. Bwana we, ukweli ndio huo, hata mkasirike na wachapa block mkananiliu mbele. Akaa ameandika vile Mange Kimambi. Mange alichokuwa amekiandika anamaanisha kwamba hii habari nimeletewa na mwanafamilia, akimaanisha kwamba mtu wa ndani ya familia Diamond Platnumz ndiye amempatia Mange hiyo habari, na anasema kwamba kumbe Zari alikuwa aruhusu Diamond Platnumz kutoka na watoto nyumbani kwenda nao popote pale, hata pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa akisema anaenda nao kwa rafiki zake, Zari alikuwa anamwambia twende pamoja. Na hii ni sababu ambayo alihisi Diamond Platnumz akitoka na watoto nyumbani basi ataenda kuwapima DNA, kitendo ambacho Zari kilikuwa kikimwogopesha kwa sababu story huwa zinasema Prince Nillan si mtoto Diamond Platnumz bali ni mtoto wa marehemu mume wake Zari ambaye anafahamika kwa jina la Ivan Zedon. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Mange alikuwa akijaribu kumaanisha kwamba Zari alikuwa anaogopa, na akaenda mbali akasema hata nje ya geti alikuwa hataki watoto watoke, hata aje Bisandra aje sijui nani, hakuruhusiwa kuondoka na hao watoto kwenda nao popote pale, kwa sababu Zari alihisi wataenda kuwapima DNA kama kweli ni wa Simba au sio wa Simba, kwa sababu stories zimekuwepo nyingi kwamba Simba alizingishiwa watoto na Zari. Kwa hiyo Zari akawa anaogopa kwamba akienda kuwapima DNA ukweli ukajulikana, basi itakuwa ni aibu na yeye atakuwa amemdanganya Diamond Platnumz kitu kikubwa sana, kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini anasema ilikuwa popote pale hataki. Sasa hichi alichokiandika Mange, kumbe Zari alikiona, ndio maana akaja kujibu leo kwamba ili mradi watoto wake wana furaha kumuona baba yao, kurudia kwa baba yao, basi yeye hana ambacho labda kitamsumbua kichwa. Hayo ambayo Mange ameendelea kuyaongea, sijui familia wanayaongea, anasema ni kelele tu zisizokuwa na maana. Kwa hiyo ndio maana Zari akaja kumjibu kutokana na kile ambacho Mange alikiandika. Mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Mange na Zari sijui tu walikoseneaga nini, lakini Mange anasemaga kwamba taarifa anapewa na watu wa ndani wa familia. Sasa huyu mtu wa ndani wa familia aliyeenda kumweleza Mange hizo habari kwamba Zari alikuwa hataki watoto waende popote pasi na yeye kuwepo kwa sababu alihisi wanaweza wakapimwa DNA. Kuna matukio mengi Zari alionekana yuko peke yake. Sijajua hapa inakuwaje. Kuna video moja alishare akiwa anaingia kwenye gari, alikuwa peke yake, hakuwa na watoto alipokuwa Dar es Salaam. Na hata siku ambapo alienda kurenew mkataba wake na ilikuwa ni Soft Care Baby Diaper, alienda mwenyewe akiwa na Noeli, watoto aliwaacha nyumbani. Sijajua kwa nini Mange ameamua kusema hivi, yaweza kuwa labda ana sababu zake. Na hata kuna video moja alishare Uncle Shamte akionyesha Mama Dangote na Uncle Shamte wamerejea nyumbani, Zari hayupo nyumbani, watoto wamenuniana. Alikuwa ni Taraji pamoja na Tiffah. Walipomwona bibi yao wote wakamkimbilia na kuanza kumshtakia kwamba mi Tiffah amenipiga, mi Taraji amenipiga, zile za utoto zile. Sasa hapo watoto walikuwa nyumbani peke yao na mama yao alikuwa hayupo. Sijui Mange ana maana gani, lakini ndio maana labda Zari ameamua kumjibu. Kwa hiyo story ndio hiyo. Zari amekinukisha tena, amemchana Mange Kimambi kwamba as long as my baby are happy, hizo kelele zako zingine hazinisumbui, hata useme nini, yani hazinisumbui wala hazinishtushi. Drop comment yako katika hicho ambacho tumekuelezea. Unaweza ukawa na lolote la kusema, shusha hapo chini kwenye comment, alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Where is
Look at me, Dad.
Where the dino?
Look at mommy. Look at mommy, Baba.
Iko wapi?
Squish, look here. Let me see your face. Look nice.
Iko wapi nyingine? Iko wapi? Mpe. Come. Come.
Kwani vazie viatu kiatu.
Baba, come. Napendeza.
Wait for me, Papa.
Look at me, mama. My little tomboy. You a tomboy, mama?
Yeah.
Yeah.
I see that.